Sasa tukija kwenye itifaki na maadili yake, hapa tuna matatizo makubwa sana, hasa kwa viongozi. Itifaki ni taratibu, procedures, zinazokuongoza kwenye interaction yako, mwingiliano wako na watu. Unaongea vipi? Unavaa vipi? Unaonekana vipi? Lugha yako ya mazungumzo ikoje? Hasira zako zikoje? Unazimudu vipi na hasira za wengine? Kipi useme, kipi usiseme, na useme wakati gani, na vingine zaidi. Sasa taratibu za itifaki lazima ziheshimike. Kwa mfano, Mheshimiwa Rais ana itifaki zake. Angelialikwa kwenye mkutano huu, akishaingia milango yote lazima ifungwe. Hata kama msajili ulikuwa hujaingia, huwezi kuingia. Ndio itifaki ya mkuu wa nchi. Na akishaingia rais, zinatumika itifaki za kitaifa zinazomhusu rais. Kwa hiyo viongozi mliopo hapa, ikitokea mmealikwa kama Ikulu au kwenye mkutano rais yupo, fuata taratibu za itifaki za mkuu wa nchi. La pili ni miadi. Ukija ofisini kwangu huna appointment kwenye ratiba yangu, huwezi kuingia, utaombwa ufanye appointment. Sasa ni mara ngapi msajili, viongozi unaowalea wanakuja ofisini kwako bila miadi? Ni mara ngapi nyinyi viongozi mnakwenda kwenye ofisi za watu bila miadi? Hii kimsingi huwa tunasema ni ushamba, kwenda kwenye ofisi ya mtu bila miadi. Hata ukisema kwamba umetuletea wali, eh? Nimemwona mzee wangu Hashim. Mzee Hashim, hata kama unaleta wali lazima ufanye miadi. Na sisi tukae tukijua mzee Hashim anatuletea ubwabwa, sio jamani? Kwa hiyo nawaombeni sana, ustaarabu ni pamoja na kufanya miadi kabla hujakwenda ofisini kwa mtu. Tena dunia ya sasa tunazo simu za mkononi, sawa jamani? La tatu, weledi, professionalism. Jipime wewe kiongozi wa chama cha siasa katika ngazi zote, unaweka weledi wa kufanya kazi zako mbele? Unapokwenda ofisini kwa mtu mkatofautiana, uko tayari kukubali tofauti zenu? Maana watu wawili wakikubaliana muda wote, hakika mmoja wao hafikirii, lakini wawili wanapozungumza lazima watofautiane, lakini katika engo tofauti. Ndio maana nikiandika sita hapa, upande wenu mnaiona kama tisa, upande wangu naiona kama sita. Kwa hiyo ili nijue kwamba hii ni tisa, lazima nije upande wako niitizame vizuri. La nne, kukubalika. Na mara nyingi inatokea hasa kwenye chaguzi za ndani za vyama, mgombea umekubalika namna gani ndani ya wapiga kura? Tunakwenda kwenye uchaguzi mkuu, unakubalika kiasi gani? Namba za kura zitatuambia. Kwa hiyo uwe tayari kukubali kukubalika kwako.
Kama ni sifuri ni sifuri, kama ni kura 50 ni kura 50. Ustaarabu ni kukubali kukubalika kwako. Ya tano ni heshima. Sisi wote ni binadamu, lazima tuweke kuheshimiana kwanza kama binadamu mwenzako. Hakuna mtu anayezaliwa hana akili kabisa. Kwa hiyo unapomkosea heshima mwenzako inakuwa sio ustaarabu hata kidogo. Kwa hiyo tumuheshimu mtu, tumuheshimu mtu mwanamke na tumuheshimu mtu mwanaume. Sisi wote mbele ya Mwenyezi Mungu tuko sawa. Wapo watu mwanamke kuwa kiongozi anaona haifai, na nilikuwa nasikiliza jana, mwaka huu tuna wagombea wengi sana kina mama, sijui kama niko sahihi eh? Tuna wagombea wengi kina mama eh. Kina mama oe, mbona mko kimya eh? Rais mwenyewe ni mwanamama, nadhani amewapa motisha, sio eh? Akina mama oe! Basi wanaume wote waliopo humu ndani wawaheshimu sana kina mama. La sita, matarajio. Matarajio.